Naam, mtazamaji, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa Rais William Ruto, ambapo sasa Wakenya wanaonekana kukataa kabisa uongozi wa Rais William Ruto, ambapo siku ya leo Wakenya wameweza kujitokeza tena kuweza kufanya maandamano ya kuweza kupinga serikali ya Rais William Ruto na pia kuweza kulalamikia maisha ya wale ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa za kuaminika na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa ukaribu ni kwamba watu wawili wameaga dunia, ambapo mtu mmoja aliweza kupigwa risasi katika eneo la Kitengela kule Kajiado, ambapo taarifa za kuaminika ni kwamba watu kadhaa wameweza kupigwa marisasi kwenye maandamano haya ambayo yameweza kushuhudiwa katika kaunti mbalimbali. Vilevile maafisa wa polisi wamelazimika kuweza kutumia vitoza machozi kuweza kuwatawanya wale ambao ni waandamanaji ambao wameandamana siku ya leo. Taarifa za kuaminika zikieleza kwamba watu wawili wameweza kupoteza maisha yao baada ya kuweza kupigwa risasi na maafisa wa polisi, licha ya polisi kusema kwamba hawatatumia nguvu kupita kiasi kuweza kuwakabili waandamanaji. Ikumbuke kwamba waandamanaji wameendelea kuandamana wakisema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kutimiza ahadi zake, na pia wameweza kulalamikia pakubwa mauaji ambayo yameweza kufanyika, ambapo watu kadhaa waliweza kuaga dunia wakati wa maandamano ya kuweza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Je, unafikiria kwamba shinikizo hili ambalo linaendelea huenda likamfanya Rais William Ruto kujiuzulu, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?